Unajua hata tuseme industry yetu hapa Kenya iko mbaya aje. Sasa tumeshinda TZ na mbali sana juu sasa yao sijui iko wapi. Au industry yao iko kama mahali tulikuwa 2019, 2018. Sasa nimeona video fulani jana ya Rayvanny na Alikiba, ati ni kama walikuwa wanapigana, sijui hawapigani, na nasikia conversation hapo, hiyo Kiswahili yase hata sielewi, lakini nasikia mambo ya naoa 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 naoa. So kitu important hapa ni ati wanatoa ngoma, lakini sasa kitu yenye si important hapa ni ati ase bana wameletana juu, hiyo fracas yote, kumbe ase ni kupush, wana push ngoma. Na ukiangalia hiyo kitu ya kupigana ndio mpush kitu, hiyo ni kitu yenye akina Oga Obinna na Eric Omondi walifanyanga sijui 2018, 2019, wakati Obinna alikuwa na Kiss TV, so sijui ilikuwa huyu ako na do, huyu ana do, mara huyu ako nayo, but achana hiyo, hata si important. Sasa reason nasema sisi hata tuko mbali ni kwa sababu hapa hivi Kenya hatuhitaji clout kutoa ngoma. Hapa hivi Kenya by the way, siku hizi kama unaangalia vizuri, hawa wasanii wanatoa tu ngoma na mtu anangoja tu pale kwa YouTube aangalie. Juu by the way unajua kama wewe ni mngori na umepiga kitu safi, kitu yenye wasee watalike, wasee wataangalia tu, hakuna clout yenye inaweza fanya wasee wapende kitu yako. Ni kama kitu ni kali, wasee wataipenda tu hivyo. Na siku yenye wasanii wetu hapa hivi Kenya watakuja kujua hakuna market genje ikikaa ni kwa mziki na ni kwa appreciate vitu za kufanya sherehe huku hivi Afrika kama Kenya mazi. Kenya mazi unaonanga wasanii wa bigi wa bigi, yani mtu anaweza perform any part of the world anakuja kuperform Kenya juu anajua any place yenye ita appreciate hiyo talent yake na ita appreciate kila kitu. Sasa mtu kama Khaligraph kutoka Ajenge Mansion. Sasa unajua Khaligraph I think alijenga keja yake na akaweka kila kitu ndani ndio asikuwa anatoka nje. Mse kama Khaligraph hii mwaka anafaa kuwe na show yake peke yake. Yaani hii tunaita the Khaligraph event. Si atuwe Khaligraph kwangu inaendanga event za wenyewe kuna kuperform sijui dakika 30 sijui dakika ngapi. Kama vijana wadogo kama Kinoti, kama Mutoria, huyu kijana wa Beta wanaweza hold events zao. Sasa Khaligraph ni nani? Na bado pia Poze, naona Poze yako na event 14th February. Although sioni kama anapiga makelele sana kuihusu, but namuonaona anazurura na akina Tumbili na pia na akina Eric Omondi. Na hope sana hizo ticket mazee atazisell out na mambo yake iende fiti. Juu Kenya tunafaa ku appreciate us enough ile ya kutokelezea uanga mbaya. Wasanii wote bana wakiannounce my events hii mwaka mazee twende. Na nyi pia msiweke my event pesa mingi bana. But unajua mambo ya ticketing inakuja, kuna mambo ya quality over quantity. Unaweza chagua quality, sasa quantity ya wasee kuwe kidogo, ama pia quality ikuwe but quantity ya wasee kuwe wengi, so focus na hizo ma dynamics. But mambo ya kupanga event yuko ngumu. Point ni mtu akipanga event tuende.
Tulia bwana. Tulia nini? Inabidi uondoke. Omba mesha. Wewe mfupi tu. Angoseni kurujani ipo.